Swali ni hili, nitaenda mpaka Jumapili? Niliulizwa, unaulizwa mpaka Jumapili siku za kwenda, unataka kufanya? Nikasema niliweka ahadi yangu na Mungu nisikose kanisa Jumapili. Toka hapa na usitusumbue. Nikasema na sitawasumbua, nikatoka na sikwenda. Kwa sababu kazi ya kujaribiwa, wakati ambapo umesimama tu unataka kumtumikia Bwana, mtu anaweza kuja hata kuambia kuna kazi ya 100,000 every month, lakini haina off. Oh, hallelujah. Mama, hello, nimepata kazi nzuri sana, uniombee ifaulu, lakini hujapigia Mungu simu. Jehova atukuzwe. Yaani unaacha tu hivyo madhabahu ya Bwana kwa sababu umejaribiwa. Mungu anakuachanga unaenda. Mungu ni mwaminifu sana, unaenda unafanya unafanya. Alafu anaporomosha kila kitu. Wap! Inaanguka wakati miaka imesonga. Kila kitu inaisha. Mungu anaweza wacha ufanye mpaka ujidai huko nje useme unaona? Pesa yangu nilikuwa namalizia kanisani. Unaona? Oh, kama sio hivyo singejenga. Kuna watu wanatoa nyumbani mwa Bwana na wanajenga na nyumba zao na boma lao na ng'ombe zao hazina shida. Lakini wewe ambaye unakula mpaka vya Bwana, endelea uone, hauendangi mbali. Inafikanga wakati unasema haleluya, pwa, inaangushwa vyote. Toroka, Mungu asikuone vibaya. Mungu asije akakupunish. Tunakuja kesha kujifunza vile tutaishi kwa hii dunia ya Mungu, si yetu. Tunakuja kesha kujifunza vile tutakaa hapa duniani. Kuishi hapa ni masomo ya Biblia na neno la Mungu, la sivyo huwezi ishi kwa hii dunia. Biblia inasema kila mtu anatambulikana kwa matunda. So usile mana jangwani. Usile mana jangwani wakati ambapo unakosa mbele na nyuma, na ndio wakati umesimama unatumikia Mungu, na ndio wakati mjaribu anakukujia saa hiyo. Wakati mjaribu alikuja akamwambia Yesu, tengeneza, unailia njaa na unaona mawe, siamuru ya kuwe mikate ule. Yesu alimwambia imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa. Umengoja nimefunga, umengoja wakati niko mbele za Bwana ndio unakuja kunijaribu. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa chakula, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Yesu, cha Bwana aliye mbinguni. Nyinyi hapa mnaweza jaribiwa na mkajua mmejaribiwa, utajua. Nataka kuambia hivi, hujawahi pata kazi, lakini wakati unajitoa tu unasema nimetafuta kazi 3 years, sasa nataka nimtumikie Mungu. Nabii, niombee, nataka kuwa evangelist. Nikimaliza tu amen, kesho simu inakuja. Ati unajua uko wapi? In law, nani shangazi, uko wapi? Niko tu Kawangware. Ulipata kazi? Hapana. Umesahau ulipata kazi ya madhabahu. Mwambie niko na kazi lakini ya madhabahu ya kusaidia kazi ya Mungu. Je, una kazi? Mungu aone kweli umechukua kazi yake kuwa kazi yake, si ya madharau. Utaona milango zikifunguka. Ni mara ngapi nimejaribu? That's unakuta hata hapa sina waimbaji, sina praise and worship, sina evangelist. Maana wakati unasimamisha mtu, kesho amepata kazi. Unarudi unakaa. Unarudi unauliza Mungu, sasa kunaendaje sasa? Haleluya. Mpaka wakati mwingine unauliza Mungu, ama nisiitishe watu ndio tukae? Sema amen. Lakini unakuta kwamba ni vizuri. Wakati tu mtu amejitoa tu, anataka kusimama katika nyumba ya Bwana, kazi imepatikana. Sasa ni jaribio kwake kujua ni kazi ya Mungu ama shetani amemjaribu akamwambia umeona. Unajua wakati mwingine Ayubu alijaribiwa mpaka Ibilisi akaja akaambia Mungu, ni vile umemwekea ukuta, lakini ukitoa. Kuna watu wanatumikia Mungu kwa sababu hawana, lakini wakipata huwezi waona. Kipimo cha imani. Tumikia Mungu kwa shida na kwa raha. Tumikia Mungu. Mungu anaweza kupata kwa shida akasimama nawe na akakuokoa.
Tumikia Mungu kwa shida na kwa raha. Tumikia Mungu. Kama umeamua. Kuna mwingine ananiambia prophet, naishi na anko yangu. Anko yangu ananiambia na hajamaliza hata mwezi, kila siku naenda kanisa badala ya kwenda kutafuta kazi. Nikamwambia sinaweza nisaidia niongee na anko yako. Akanipa namba ya anko yake, tukaongea. Nikauliza anko yake habari nzuri. Huyu ndugu anakujanga hapa kanisani prayers, hata alikuombea. Unakumbuka wakati ulikopata ajali, maombi yake alikuponya. Akasema na kweli nilikuwa nipata ajali, lakini alijuaje ndiye aniponye? Yaani mtu anafikiria ni kwa nguvu zake. Na mimi Asheri Mungu akanionyesha. Nikamwambia basi huyu ndugu anaweza enda kutafutia kazi wapi? Anzie wapi? Anzie town ama anzie hapa? Yaani utembee mlango. Nilijaribu, kazi haipatikani hivyo baba. Wo, Mungu asipoingilia. Atujitoe tu huku tu kwa barabara, unauliza kila mtu, umeonako kazi? Si uende, unauliza mpaka mwenye hana kazi na ni con man, atakukoni. Unajua unaweza enda na una shilingi 5,000 ama 2,000 kwa mfuko, ati uliweka savings. Ati unaenda alafu unapata mtu amevaa, unamuuliza boss, how are you? Fine. Unaweza pata kazi? Anakuambia kazi, na kumbe anatafuta kazi. Alafu anaanza kusema kazi iko. Iko. Anasema nimepata kazi. Hii ni kazi. Alafu anakuambia kuna kazi mahali wanaitisha 3,000. Ndio wakuandikie nini? Wakutolee picha, wakutolee barua ya dini ya kazi, wanataka 3,000. Na kwa sababu hujamrespect Mungu, unakimbia kimbia, unaenda unatoa utampea. Alafu anakuwa mteja hapatikani. Ndio unarudi unaambia Mungu kwa madhabahu, mtu amenikoni. Sema amen. Na wakati ambapo kabla kukoni hukuambia Mungu una pesa. Mungu akirudi kulipisha kisasi, my brother, mtashangaa. Mungu akirudi kulipisha kisasi kwa boma lako, vitu vyenye ulifanya bila kuheshimu Mungu, utashangaa. Sisi si wazimu tunaokuja kukesha. Sisi wazimu ambao tunasimama kwa altar. Sisi si wazimu. Tunajua siku ya Mungu akilipisha kisasi, Asheri utalia. Miti zinakukataa. Marafiki uliokuwa nao wanakukataa. Hey, angalia Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri na Mungu akamzingira. Alafu wakati aliasi Mungu na akaiba siku za Mungu, malaika walikasirika wakatoka, shetani akawafuata. Aende kusikia wataambia nini Mungu. Mungu alipoona shetani akauliza shetani, umetoka wapi kukuja? Gumu Asheri bado yuko. Haleluya. Asheri bado yupo. Niko tu hapa. Tunamheshimu Mungu hapa, tunamtukuza Mungu hapa, tunamngoja Mungu hapa. Mimi nakwambia kwako, sasa na kujenga na kutoka kwa umaskini. Kama utanisikia utatoka kwa umaskini wako. Lakini kama hutanisikia utakaa ukiwa maskini. Njia ya kutoka umaskini, nyinyi mlipona kitambo, ni vile hamtaki kutenda. Maana na kwanza nikwambie, hakuna wakati utapata pesa ndio umtolee Mungu. Mungu anakupimanga na ile kidogo. Hakuna wakati atakupeaje na hajakupima mpaka akupime na kidogo. Hata wewe ukitaka kujua mtoto wako kwa nyumba anakulanga ama akuli, unampa chakula kidogo. Na njia yenyewe yule mtoto anachukua ndio ile utampea nayo. Kuna mtoto mwingine anazalia tu umwekee chini. Ukimwekea mpaka atoe aweke chini alafu achukue aweke kwa mdomo ndio itakubidi mama. Itakubidi uwekenge chini ndiye anachukua. Jehova atukuzwe. Kuna mwingine anataka tu umwekee hata kwa nguo afanye aje. Yatoenga hapa akifanya nini? Ukimwekea anakataa, lakini ukiweka kwa nguo anachukua kila. Wewe vile undivyo, Mungu anajua vile ambavyo unampatia. Na anajua vizuri sana. So mimi nikikulazimisha lazima utaenda uweke mahali ndio utoe ndio unipe, umpe Mungu. Ukitaka tu vizuri, sikia neno nalo kwambia, Asheri amepitia haya. Nimekuwa kama we lakini nilisimama imara. Nikaambia Mungu, Baba nisaidie. Na nikalisikia neno vile nakuelezea. Usiwe mkora kwa Bwana. Tangu niokoke, sidhani sana kama nishakosa kwenda kanisa hata Jumapili.
Hata kesha mpaka zote. Sidhani kama nimekosa naweza zihesabu. Naweza hesabu. Yaani kutoenda kesha na kanisa Sunday tangu si eti nikuwe pastor, tangu nilipookoka na nikaamua nikapatizwa mara tatu. Kuna dada niliambia juzi nafaa nimpatize Sunday, nikampa mtihani, Roho Mungu akasema mwambie akuje jana, leo na kesho. Sijamuona, so inamaanisha hakuna kupatizwa. Na Mungu alininenea nipatize tu yeye peke yake hapa na si member, kwa sababu Mungu alininenea ukimpatiza hizi shida zote zimemuondoka. Lakini aliniambia sungoja nijipange. Unajipanga? Ukiambiwa zamishwa ni wakati wako, zamishwa wakati ule. Neno la Mungu ni kama rimonia. Ikija haikwambii ngoja upate pesa ndio nikupige, linakupiga tu. Watatafuta pesa baadaye. Tuna neno nitanena mpaka sijui kesho, mpaka Sunday. Unajua kuna mama mmoja alipiga, mlisikia jana kama naongea naye kwa TV. Huyu mama ni namba 2 kutoa 2000 kuoshwa miguu. Huyu mama ni mgeni na ni mshirika wa Divine. Lakini hili jambo nitaongea sana. Kuambia watu usijiingize kwa watu wasiomjua Mungu. Mimi si mjinga zaidi. Nilipojua kuna watu 6 wametoa 2000 waoshwe miguu, na nikasema sasa wache niwaoshe wote. Vile niliosha wale wa 2000 hivyo ndivyo nilikuosha. Alafu nafika pale kwa mlango namwambia, oh, unakimbilianga kutoa pesa, si tumeoshwa bure. Huyu mama unajua alitoa ushuhuda gani? Kama ulisikia, anasema alikuwa ndiye amuke mpaka ashike ukuta. Ndiye amuke, akienda kwa toilet mpaka ang'ang'ane. Wewe unaenda tu na amani. Unajua Mungu anaweza toa ukoma na ukakufuata. Lakini anasema wakati alitoka hapa, anaamuka mwenyewe kwa toilet yako sawa, kwa nyumba yako sawa. Unajua wale watu wajinga walikuwa wafuasi wa Yesu. Wakaona huyu mama ametoa mafuta, wakasema, mama wewe ni mjane, unatoa haya mafuta mazuri, kwa nini unaenda kupaka huyu Myahudi? Wakaenda wakapaka Yesu, akampaka. Waliteta wakamwambia, ona vilume, sungeuza ununue chakula, hizo pesa zote umemwaga. Huyu mama aliwaambia, ninajua nikitendacho. Huyu mama aliendelea, akaenda akajenga gorofa. Wakati wa Pasaka Mungu akataka kuwaonyesha huyu mama aliyemwagia Yesu mafuta sasa amebarikiwa. Wakati waliingia mjini Yesu akawaambia, endeni hapa kwa hii city mkaniangalilie ni wapi tunaweza kula Pasaka, last supper. Walipoenda wakapata gorofa moja ina chumba juu, wakauliza mwenye hii ni nani? Mama akatokea. Wakauliza yule mama, Yesu anauliza ni pesa ngapi unalipisha kule juu? Bado Yesu akamwambia, Yesu silipishi, mwambie mwende mule. Maana anajua kutoa bila kucomplain ni muujiza. Maana ile nyumba alijenga kwa muujiza kwa sababu ya kumwaga mafuta. Na akajenga. Wenye waliteta ndio wale walienda tena kula huko na hawana chochote. Kuna watu kwa nyumba ya Mungu wanapenda kuteta, hawana chochote. Hata kama watakataa kutoa bado ni maskini. Hata kama watakataa waseme tunatoa, bado ni maskini. Na umaskini hautatoka katika malango yao, maana wanamnyanyasa Mungu aliyewaumba. Lazima tujue unyenyekevu wa imani. Haleluya. Haleluya. Narudia haleluya. Lazima tujue kunyenyekea kwetu. Hivi vitu tutavipata kwa kunyenyekea, la sivyo vitatusumbua kwa kutokuwa na moyo safi. Mungu alininenea asubuhi ya leo kwa njia ya Roho Mtakatifu akasema, muwe na furaha. Muwe na furaha. Na kweli hata kama uko hapa kesha, hujaribu uwe na furaha.
Na uchunge mtu asikuletee ujinga wa kukukwaza. Afadhali mpelekane kwa chief kwa sababu umetoa mtu jino ya kujinga ya kukwaza. Wewe umetoka tu nyumbani vizuri, umekuja hapa, mtu amekuja tu na mambo yake kukukwaza. Piga yeye ngumi, toa yeye meno. Asijaribu kupelekea mtu mwingine mambo ya kwao. Kuna mtu ambaye amekaa tu kwake, amekaa tu na mambo yake nyumbani, hata hajaambia jirani, hajaambia mwingine, na ameyabeba tu mpaka kanisani. Halafu ukikuja na kuataka tu pap, then unakufa moyo. Na ulikuwa tu na moyo safi. Watu wengi hawabarikiwi kwa sababu wanaenda kufanyia ujinga katika nyumba ya Bwana. Yaani unabeba mambo, umetoka tu kwako kuje tu uambie mtu jambo lizito. Hata afadhali ungemwambia kwa njia kuliko katika nyumba ya Bwana. Na wewe usiwe wa kusikiliza mambo ya mtu mwenye hana mbele na nyuma. Kwanza mtu akikwambia kitu kwa nyumba ya Bwana uangalie uone ana ukoma. Ukiona ana ukoma, hata usimsalimie, hata usitembee naye. Tembea na watu walio na maono. Usijiunge kwa group ya watu walio shushu shushu, alafu akikukwaza unaanza. Tembea na watu wanaotamani kuona mbele. Vitu ambavyo vinasababisha Roho wa Mungu anakataa kuwasikiliza ni kubeba mambo yasiyo yenu kutembea nayo. Mtakuja barikiwa lini? Injili yenye imehubiriwa leo si eti itahubiriwa kesho. Mungu anapita kwa kanisa siku moja kwa mwaka. Hujui kama ni leo ama ni kesho ama ni kesho ama ni kesho. Afadhali akipita akikuwekea mkono, miaka yote umebarikiwa. So tunamngoja katika nyumba ya Bwana. Jehova atukuzwe. Haleluya. Maandiko yalitujenga tena. Moses alikuwa na Aaron na Mariam. Moses akawa ananena kiroho. Mungu anamwonyesha Moses, naona huyu ndugu ako hivyo hivyo. Mariam akaambia Aaron, kwani huyu mtu anayesema Mungu anaonekana tumekaa naye, kwani mbona sisi hatuoni? Huyu ni mkora. Mariam akasababisha watu wakatoka kanisa la Moses. Mariam vitina. Mariam akapatia Aaron vitina, lakini Aaron akawa ako katikati, anapenda Moses, anaamini Moses, tena anaamini kidogo Aaron. Lakini ikafika wakati Mungu akakasirika, maana Mungu akasirikangi wakati watu hujatoa watu kanisani. Mungu anakasirikanga wakati wametoka. Wakati watu waliacha Musa wakaenda, ndio Mungu alikuja akasimama akaita Aaron, Mariam, Moses, kujeni hapa kwa hema. Sitaki kuwapata nje, nataka niwapate kwa hema. Wakaja wakaingia ndani mwa hema. Mungu alikuja kwa wingu, alikuja kwa wingu akasimama kwa malango. Akaongea ndani mwa wingu akasema Aaron na Mariam, Mariam, nimeona chenye mliongea kuhusu mtumishi wangu Musa. Tuna watu ambao ninanena nao kwa ndoto na kwa maono, but Musa ninanena naye wazi wazi. Kwa nini mwaongea hivyo? Mariam akaanza, Mungu akakasirika. Mungu akakasirika, akampiga Mariam na ukoma. Yani akatoka kwa hasira. Na wakati alitoka, Mariam alikuwa mweupe. Kumbe ni ukoma. Sema amen. Haleluya. Mtu asiye na maono atasema Mariam ni malaika. Lakini Biblia inasema wakati wingu lilienda, Mungu wakati alimwacha Aaron akaona Mariam, mbona uko mweupe kama mtoto mdogo? Mariam ni nini? Oh, kumbe ni ukoma. Aaron akakimbilia Moses akamwambia, Moses, Moses, ona.
Mariam. Moses akaenda kulia, akalia akasema, Mungu ponya tu Mariam, Mungu usimwache, ponya tu Mariam, ponya Mariam. Mungu akamwambia Musa, nyamaza, chunga na ukoma, maono ni ya Mungu. Mariamu akawa na ukoma. Mungu akamwambia Moses, we Mariamu angekuwa mtoto katika tumbo la mama yake hangezaliwa. Mwambie siku 7 hangezaliwa, angezaliwa kama amekufa. Lakini mfungie nje ya kampu Mariam siku 7 akae huko. Safari yenye mnaenda msiende mpaka akae siku 7. Walikuwa wanaenda Panari, hawakwenda, walikaa nje ya kampu siku 7 kwa sababu Mariamu amefungwa. Imagine Musa anamulilia Mariam. Imagine Musa analilia adui wake. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunakuombea, lakini kuna kosa ulilokosa mbele za Bwana. Lazima mrudie Mungu kwanza, la sivyo ushafungwa nje miaka 7. Ndio sababu neema haikufikii. Tunakuona kuwa mweupe lakini una ukoma. Baba akaniambia, ambia watu wangu wasimamao. Utajuaje una ukoma? Kama wewe ni Mkristo na ukajikuta kwa vitina, una ukoma na wewe ni mweupe. Ukoma wako ni mweupe. Sema amen. Biblia inasema kuhusu mti utatambulikana kwa matunda. Matunda ni nini? Matunda ni timing ya imani. Ukijua inafaa ukuwe kanisani saa 1, kwa nini ukuje saa 4? Swali rahisi tu. Yaani hata wewe mwenyewe unaweza jijua wewe ni nani katika nyumba, katika utumishi wa El Shaddai. Unaweza kuwa na safari, kwa nini unaenda kisiri na wewe uko katika nyumba ya Bwana? Kwa nini uende kisiri? Mbona usiende kwa pastor wako umwambie, pastor please niombee naenda safari? Kwa nini uende kisiri? Yaani watu unaweza jijua wewe ni nani kwa nyumba ya Bwana. Wewe ni Mariamu aliyepigwa na ukoma mweupe. Ikifika wakati wa kufanya kitu mpaka unungunike kana kwamba unabebewa mzigo mzito, kwa maana una ukoma. Kuna Wakristo walio na ukoma, unawaona kuwa weupe lakini weupe wao ni ukoma. Nyoka zinazouma huku na huku na kusambaratisha mioyo za watu. Naam, Biblia inasema tutubu, tukatubu. Chunga mtu mwenye uko close naye, si sahi, nasema kwa maisha yako. Jehova tukuzwe. Na wafundisha watoto wa Mungu. Baba, nawapa siri. Chunga mtu uliye naye. Unaweza pata ukoma, wewe ni kama Aaron, lakini Mariamu akakupa ukoma, njia zako zikajifunga. Kuna mtu unaweza kuwa tunaye close na anafunga njia zako. Unapenda, anapenda, anakutembelea kama mwanaume, mnakaa naye kwa nyumba, mnacheka naye, lakini ndani mwake kumbe ana ile spirit ya kufunga anga za watu. Mtu mzuri ni upi? Utamjuaje? Anapoingia roho yake inakwambia umepata rafiki ama si rafiki. Moyo wako unafurahia kumuona. Na kama moyo wako unafurahia kumuona, anapoingia mambo gani mazuri anayokulinganisha nayo ambaye anaweza sababisha moyo wako uwe na furaha? Mambo yaliyo ndani mwake ni mbegu nzuri katika nyumba. Mnakosa kuelewa sababu unapopata ndugu anakuja kwa nyumba, mnakaa, mnaanza stories zenye tofauti na neno la Bwana. Nataka kuambia kwamba inaweza funga njia zako kwa njia rahisi. Kwa sababu gani? Mtu unayetembea kama kwa shule, unaweza pata kwa shule watoto wanatoka na spirit mbaya, hawakuenda nazo lakini wanarudi nazo na wanaingiza kwa nyumba yako. Watoto walitoka tu kwako vizuri, wakaenda shule. Walipoenda shule walipata kuna watoto wa mashetani wako ndani mwa ile shule, walioshakula viapo, wanazalisha wakiwa ndani mwa ile shule.
Mtoto wake anabeba mtoto mmoja wa kishetani, anakuja naye kwa nyumba yako. Mtoto anaanza kufanya vitu vyenye akienda hakuwa anafanya. Anaanza kunywa pombe. Wanaanza kufanya vitu tofauti. Ni kwa sababu amechukua, amepata urithi kutoka kwa shule, amekuletea kwa nyumba yako kama baba. Unalipa school fees ya mtoto kwenda kukubebea mashetani yenye hujawahi jua. Na anaingiza kwa nyumba yako, huwezi fukuza. Analeta kwa nyumba yako. Mnakaa na mtoto kwa meza mnakula, anaenda anawapikia, mnakula. Wote mmekula yale mashetani yamezana ndani mwenu. Baba akienda kazini, kazi inaisha. Mama kichwa kichwa kichwa. Mtoto mgonjwa mgonjwa mgonjwa. Na yeye mwenyewe agonjeki. Maana amebeba, yetu ni carrier. Amewaletea kwa nyumba yenu. Mnadhani watoto mnapowapeleka boarding schools wanaenda kusoma, wanawaletea. Angalia makaratasi walionayo na uangalie sarakasi alizo nazo. Mpaka unauliza Mungu. Ushaiona baba anasema kwa nini namaliza tu school fees yangu? Kwa nini nabeba mawe kwa mjengo? Na ajali? Hajali hata kama unamsomesha. Hajali kama unabeba. Kwa sababu hizo spirit zishaingia ndani mwake. Na ndio unaona kwamba wekea watoto wakfu. Mungu akaambia Aaron, Aaron na wanawe, njoni nikawaweke wakfu. Musa akawaambia. Mungu alimtuma Moses haraka akamwambia nenda katika nyumba ya Aaron, la sivyo itaisha. Mapepo yamepitia watoto wake, yamekuja kushambulia boma. Saa zingine unaweza peleka mtoto kwa boarding school, mtoto aenda ashikane na mtoto wa devil worshipper. Wakimpatia ndizi anauma, anauma. Mkate anauma, anauma. Wanakulana nini? Mtoto anabeba hizo spirit, anakuja nazo. Mtoto anakuisha vibaya. Ndio unaona mnabii anaweza kuambia, naona mapepo kwa nyumba yako. Una majini? Unamuuliza majini? Majini mimi? Mama yangu ni Mkristo. Baba yangu ni shemasi. Kwetu hakuna majini. Mpaka ukae chini ushuke kama Zakayo ujue haya majini tunataka kujua yameingiaje. Ukitaka mmoja alikuja hapa mwanaume. Sijui alikuwa pastor wa kanisa gani. Akaja akaketi pale. Mama akakaa hapa na mtoto mvulana hivi, mtoto amegonjeka, yeye akakaa pale. Roho Mungu hakunionyesha hawa, akanionyesha yule baba. Nikamwambia, baba, habari yako mzuri. Wewe ni mchungaji? Ndio. Na Mungu akaniambia umewezwa. Akaniambia mimi siwezi wezwa. Hai, nikashtuka nikiwa hapa. Akaniambia mimi siwezi wezwa. Nikamwambia basketi, si Mungu hakunifunulia huyo mtoto ni wake. Nikasimamisha mtoto mdogo na mama. Baadaye, mama, baba ako wapi? Mungu alinificha mpaka kunifunika. Ati baba yake ndio huyo mwenye alisema hawezi. Nikamuuliza ati uwezi ni umewezwa? Baba alitoka hapa akasema ataki, akapeleka kanisa lingine wamfanyie sarakasi. Yaani alitoka hapa akapeleka kanisa lingine. Akaenda huko akafanyia mtoto sarakasi, asubuhi akakufa. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Yesu naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Nataka kwako shetani hapana, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Baba naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Baba naomba unisaidie. Nyumbani kwangu muna kuna amani, magonjwa Baba na mateso, Baba naomba unifiche. Yesu nakuomba unisaidie. Vumilia Yanayochoma. O Baba unisaidie, unatoka kwako shetani hapana, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche isionekane, Baba naomba unisaidie. Oh, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Yesu naomba unisaidie. Oh mama vumilia, baba vumilia, majaribu ni ya muda tu. Yesu tunaomba atusaidie, tujifiche tupate neema. Vumilia, roho ivumilie moto yanayochoma imani yangu. Yesu naomba unisaidie. Oh baba yangu vumilia. Oh majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Baba naomba unisaidie. Mama vumilia, vumilia. Baba yangu oh moto yanayochoma Yesu Baba naomba. Oh Baba vumilia, vumilia. Majaribu ni kama moto nayochoma imani yangu. Baba naomba Yesu nisaidie, vumilia. Oh Baba majaribu ni Baba yanayochoma Yesu Baba naomba. Baba yangu vumilia. Roho yangu majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Baba nao Baba yangu vumilia. Moto